Mara najaribu kutenda mema, lakini najikuta natenda maovu. Mwili wangu watamani, bali na mawazo. Mungu ifunze mimi nafsi yangu. Kila mara najaribu kutenda mema, lakini najikuta natenda maovu. Moyo wangu watamani, bali na mawazo. Mungu ifunzeni nafsi yangu.
Odi. Odi.
Suingie.
Ah, kaka, mbona wasema na sauti ya kukera hivyo?
Sauti ya kukera
Juzi tulikuwa na wewe hapa, ukanisomea msomo mkali sana kwamba nikifika kwa nyumba yoyote ya watu niseme hodi ningoje.
hapa.
Leo nimepiga hodi, nimepiga hodi mpaka nimeshindwa, hutaki niingie nini?
Si nimesema karibu?
Aya, wacha niendelee na upole wangu. Nina jambo nataka kueleza kidogo.
Jambo. Ah, karibu.
Asante. Ah, leo hatujalala.
Leo hamjalala. Hamkuwa na usingizi.
Hapana. Ni mtoto.
Mtoto alikosa usingizi, alikuwa anawapiga msilale.
Sio hivyo, lakini ni kama ni mgonjwa, sijui alikula nini, ananiharisha usiku wote.
Mtoto wenu huu mdogo huu hakuwa na usingizi,
Sasa unajua mtoto akiharisha, we kama mzazi huwezi lala.
amewakosesha usingizi.
Nilikwambia oa ujue haya tunayoyapitia kama wazazi.
Haya, jieleze.
Kwa nataka usaidizi kidogo.
Usaidizi.
Lakini huwezi nipa usaidizi na unaendelea kinywaji, mimi sinywi.
Nikusaidie chai.
La. Chai ndio nimekunywa saa hii. Chai nimekunywa saa hii. Ningependa hata mimi nipate kasoda huko, kasoda.
Umekunywa chai? Soda. Soda. Wataka soda, unatumia soda gani?
Hii Sprite hii.
Unatumia hii? Haya, nitume uletewe.
Ah, hapana, mbona na kuna soda hapa naona nyingi karibu lita.
Mtu akinunua soda huwa anajipanga, amekadiria vile atakunywa. Mimi hunywa soda lita 2. Sasa ukiletewa yako ni muhimu.
Kitambo ningoje ni mate yatakuwa amenidondoka. Wacha uniwekee kidogo nionje, ile yangu ikikuja nikurudishie.
Yako wewe ndio unanunua. Si mimi ndio nimeamua kukununulia soda.
Wewe ndio unanunua, mimi ndio bado naendelea kunyenyekea.
Mbona uite yako tena?
Lakini katika unyenyekevu naomba unipe nionje hii soda. Kitambo ile ikuje nitakuwa nimengoja sana.
Naomba uletewe soda.
Ala, wacha nikunywe nionje hii.
Sababu unang'ang'ana vitu uelewi.
Wacha nionje hii.
Hebu pitia changamoto zenye ninapitia. Mimi nimekukataza usiki.
Asante na Mungu akubariki sana. Kaka, kwani hii soda umetia pilipili nini?
Sprite soda nyepesi haina ukali.
Ah, hapana. Kaka, hii inanuka kama pombe hii. Hivi unataka kuniambia umetia pombe kwa chupa ya soda?
Kila mara najaribu kutenda mema,
Ngojea kaka. Mimi naona unacheza muziki mzuri wa kumsifu Mungu.
lakini najikuta natenda maovu.
Kando yako hapa kuna Biblia inapaswa kukuelekeza yapi unayopaswa kuyatenda.
Mwili wangu watamani.
Lakini naona kwamba unayoyafanya ni kinyume kabisa Na yale nimekuta hapa katika nyumba yako.
Mbali na mawazo.
Kijana, najua wewe ni mdogo wangu.
Nilikukataza usinywe soda nikuletee yako ama sikukukataza?
Sikiza. Sasa mahali imefikia, lazima nikwambie. Nafahamu vizuri wewe ni mdogo wangu. Na hii njia unayoifuata ya kuficha pombe kwa soda ni mbaya. Mwenyezi Mungu ananena wazi wazi katika kitabu cha Ezekieli 8:12. Naomba unisikize vizuri. Tusome pamoja Biblia takatifu ambayo nimeipata kwa nyumba yako.
Biblia.
Si mimi nilikununulia. Mwenyewe ulifanya juhudi zako ukanunua. Sikiza vile Mungu anasema. Ezekieli 8 fungu lake la 12. Then he said to me, Son of man, have you seen what the elders of the house of Israel are doing in the dark? Each in his room of pictures, for they say the Lord does not see us. The Lord has forsaken the land. Najua wewe ni msomi, unajua Kiingereza. Lakini kwa mfululizo ningesema hivi kwa Kiswahili. Mungu anasema hivi: mwana wa Adamu, njoo uone tena machukizo makubwa zaidi ya haya. Akamleta Ezekieli katika nyumba ya kuabudu. Pale ndani kulikuwa na wazee 70 wa nyumba ya Israeli. Nao walikuwa wamejificha wakiabudu miungu na mambo mengine kinyume na Mwenyezi Mungu, wakisema katika mioyo yao, hapa kwenye giza Mungu hawezi kutuona kwa maana ameondoka Israeli. Wewe pia huenda ukawa umejificha kwa pombe namna hivi, ukisema ya kwamba Mungu hakuoni. Ukikuja kwetu unaimba vizuri, ukikuja kwetu unahubiri vizuri, lakini unayoyatenda kisiri, unayoyastiri katika nyumba yako pale ambako unakaa peke yako ni makuu hata zaidi ya hii pombe. Leo umenistahajabisha sana kwamba wewe unanunua pombe unaweka kwa chupa ya Sprite, chupa hata sikuangalia chupa ni mzee, ningejifundisha. Chupa yenyewe ni mzee, lakini pombe ni mpya. Kakangu, mimi nakushauri hivi kama mkubwa wako, njia unayoifuata ni mbaya. Hii njia umeianza ni mbaya. Sasa hata sitaki usaidizi wako, wacha niondoke niende kwangu.
Swali langu moja.
Lakini
Kama ulikunywa pombe, ulifanya nini?
sikukunywa, ilifika kwa mdomo ikakuwa kali sana, ikanichanganyisha, nikapata nimemeza.
Si ungetema?
Na wewe umenifanya nikatenda dhambi,
Ulikosa kutema.
ilinichanganya.
Je, si nilikukataza kwamba usubiri nikuletee soda yako?
Ndiyo, lakini kwa nini nisionje soda ya kakangu ikiwa ni soda kamili?
Si ni soda kamili?
Ni kutojua kwamba wewe ulikuwa na mipango chafu.
Shida ni kielele yako.
Sio kielele kaka.
Ungetulia, ungekuwa umekunywa soda yako, umesema shida zako, umerudi kwako vizuri.
Lakini ningetulia singejua uhofu huu.
Oh, kile unachokimaanisha ni
Ningetulia singekukanya wewe kama mdogo wangu.
ungetulia, ungetulia,
Ningetulia, mimi ningetulia, wewe ungeendelea katika hizi njia za giza.
ungetulia, ungekunywa pombe.
Hapana.
Lakini kwa kutotulia umemeza pombe, si ungetema?
Kakangu, wacha niondoke mahala hapa, lakini nalo kushauri kwamba yale mengi ambayo unayatenda katika giza, Mungu anakuona. Leo hii amenituma kama malaika wake nikuje kukuonyesha kwamba Mungu anakuona.
Wewe ni malaika, wewe ni malaika,
Nafanya bidii sana. Hii pombe uchukue mwenyewe umwage.
wewe ni malaika,
Sitaki kuimwaga useme kwamba nimekosa heshima kwa nyumba yako, lakini we mwenyewe uichukue uimwage hivi kwamba uweze kuwa mtu mzuri.
wewe ni malaika,
Nimeondoka, hata pesa zako sasa sitaki.
wewe ni malaika, umetumwa na Mungu.
Nimeondoka, pesa zako sitaki, wacha nitafute kwingine. Nimeondoka.
Ondoka kabisa.
Kwa heri.
Na ukija kwa mwenyewe huo unatulia, unaletewa chakula yako.
Nimesema kwa heri.
Kwa heri ya kutoonana, enda kabisa.
Nimesema kwa heri, na hapa nitarudi na nitaendelea kukukanya kwa mahofu unayoyatenda.
Utarudi na utaendelea kukunywa hiyo pombe na kelele yako. Kila mara najaribu Tenda mema, lakini najikuta natenda maovu. Mwili wangu watamani mali na